Wakazi wa kijiji cha Kikatiti wilayani Arumeru mkoani Arusha wamejikuta wakiingia katika mvutano mara baada ya kukatwa kwa mti ambao unaelezwa kuwa ni mti wa mila. Hatua hiyo imeibua mijadala na kusababisha taharuki katika eneo hilo. Taarifa yake Ramadhani Mvungi ina undani zaidi.
Wakizungumza na kituo hiki, wazee wa mila katika kijiji hicho maarufu kama Washiri, ambao wanalalamikia mti huo kukatwa, wamesema mbali ya uharibifu wa mazingira, mti huo pia umekuwa sehemu muhimu kwa ajili ya shughuli za kimila, huku akitoa shutuma kali kwa watendaji wa halmashauri waliotoa kibali cha kutekelezwa kwa zoezi hilo.
Kutokana na watu wanatumia madaraka yao vibaya, wanatumia vibali vibaya. Mti huu ambao ni wetu wa asili wa shughuli zetu za kijamii umeangushwa kwa ajili ya watu kutumia madaraka yao vibaya.
Katika mti huu tuliweza kutoa patano kati ya ukoo wa Ayo na Nasari ambao ulivunjika mwaka 1870.
Kwa baadhi ya wananchi wa kata hiyo ya Kikatiti wametoa maoni yao kuhusiana na sakata hilo, huku mmiliki wa shamba ambalo mti huo umekatwa, Jacob Isanja, akidai kuwa ilikuwa ni lazima kuukata mti huo uliokwisha zeeka na ambao ungeweza kusababisha madhara kutokana na kupitiwa na nyaya za umeme.
Mfano kitu ambacho sio cha kwake inakuwa ni hasara. Angalia ni mwaka kama wa pili hivi nikifanya hii kazi wananisumbua. Na kibali cha kukata huu mti ninacho, nimeomba kwa mtendaji wa kata na nikapeleka halmashauri kwa maliasili akanipa kile kibali.
Afisa misitu wa wilaya ya Arumeru Bernard Saruni ameelezea kitaalamu jinsi ambavyo mazingira ya mti huo ulivyokuwa hadi kutoa kibali cha kukatwa.
Kila kitu kimekwenda kwa taratibu, kwa sababu mwenye mti amenunua kihalali kiwanja, mwenye mti ameomba halali kukata mti kwa kufuata taratibu zote. Hasa lakini kwa sababu ya watu na chuki zao tu ambazo hazina msingi, ndio maana unaona matatizo kama haya.
Aina hiyo ya migogoro inayohusu ardhi imekuwa ikitajwa kuzorotesha shughuli za kimaendeleo katika eneo la Arumeru mkoani Arusha, huku kukiwa na jitihada mbalimbali katika nyakati tofauti zinazolenga kuyatafutia ufumbuzi wa kudumu mashauri ya aina hiyo. Ramadhani Mvungi, Star TV ya Arumeru, Arusha.